Were Joseph, rais wa bunge la Changamwe. Naenda kwa mada, manake muda ni mfupi. Watu wa Central wana haki ya kulalamika kwa vile majambazi wameingia kwa mlango wa nyuma na wamechukua serikali, na kila mwaka wanafanya hivyo hivyo, handshake, nusu mkate, robo mkate. Sasa hii ingine wanategea tu waanze mao waingie ndani, lakini ya wakati huu tumefunga kila mahali, tumefunga kila mahali, lazima waende nyumbani na Ruto. Umesikia leo mchele milioni 2 imepotea, ile ilikuwa ishaoza, imeenda wapi? Kwanza sasa msile mchele mpaka miezi 3. Umesikia wanajeshi hakuna kula lunch tena ya bure mpaka ulipe. Uliona nchi gani? Lazima mwanajeshi alipe lunch. So watu wa Central hufuata wananchi. Kule kwetu Nyanza sisi hufuata viongozi. Baba akisema left, left. Baba akisema right, right. Baba akinyambo anasema ah, hiyo ni mayai boss leo. Leo hiyo ni mayai. So tofauti ya Central na Nyanza ni kwamba watu wa mayai ni kina Garang. Wako wengi hapa. Kina Oduori. Oduori hata longi aliyovaa alinunuliwa na bwana Spika. Hii longi. Na huku anasifu Ruto. Sasa unashindwa, unasifu Ruto kwa sababu gani? Amekusaidia nini? Na yeye ndio rais kwa sasa. Je, polisi zake zinakusaidia? Je, SHA inafanya kazi? Eh, SHA yafanya kazi. Umenipigia juzi kutumia 200 umekota nyororo. Si hii mguu. Mbona ukwenda kwa SHA? Tafadhali Oduori, tuelezaneni. Mimi SHA inanitibu na shilingi 250. Nishasema hiyo zaidi ya mara mbili. So Ruto tumpeleka nyumbani kwa sababu ya policies mbaya, na Ruto hana formula yoyote ya kubadilisha nchi hii. Amefika mwisho. Amemteua jana Asha Juma, hata hajui kuchanganya spidi moja uchanganya na mchanga kiasi gani, hajui. Utamweka vipi kwa barabara Asha Juma eh? Mama hakusoma, wewe unamchagua kwa barabara. Singompata, angekuwa aendelea tu kumpa pesa vile alikuwa anampa akikampeni kule Kilifi. Kwa nini amchague kwa wizara ngumu kama ya barabara? So mimi nasema kwamba serikali hii lazima iende nyumbani, na naomba ndugu zetu wa Nyanza, nataka kuwashauri kidogo. Raila apate AU ili tufunguliwe, tukoe kwa minyororo ambao tumefungwa miaka karibu 60. Hatupumui. Raila akishuta lazima tuseme yes, that's nice, good. So mi naomba ndugu zetu tusimame na upinzani, kina Kalonzo, kina ule mwingine anaitwa nani, Matiang'i, Natembeya. Angalia Mudavadi, Mudavadi sasa amenona mpaka ulimi, amenona mpaka ulimi. Ita hybrid, hybrid ndio hawa, sio Wajaluo, sio. So mimi namaliza kwa kusema ya kwamba Wakenya lazima tuwache siasa ya sycophants. Hati Raila amemunga Ruto, sasa mimi namunga Ruto. Karani wetu alisema Raila akiangalia kutoka kwa Ruto, yeye pia atatoka. Si mnaona? Na ni mwalimu, the whole graduate cannot think on his own. Raila akitoka kwa Ruto pia afanya nini? Atatoka. Unaweka watu hawa watu. Jamani, mwaombee hawa watu, mwaweke kwa maombi. Wako wengi, Oduori, Red Pen, ndugu yangu engineer yuko hapo, hata whole engineer pia. Raila Kinyama anasema yes, that's good. Asanteni sana.
Naingia moja kwa moja katika mada, katika watu kutoka Central kule wamepewa mawaziri, wamepelekwa na matumbo yao wenyewe peke yao, hawakupelekwa kutetea nchi. Sababu wakati waliwacha huko nje walikuwa wanalia, wakasema serikali ni mbaya, ni mbaya. Sasa hivi wameingia kwa hiyo serikali, so wanasema serikali ndio mzuri. Hao watu wameenda matumbo zao kupeleka wananchi kule, na tunarudi hapa sasa hii tunaongelea mambo ya 2027. Hii 2027 na Kalonzo na hao watu vile watatembea pamoja, tunaongojea hapa uwanjani watuletea sera mzuri. Kiangalia kwengine kama hao watu wa Central wasahii wameona wametupwa nje na Ruto, na Ruto sahii ameenda katika Western, Nyanza, kila mara anaenda kutafutia kura, kwa sababu anajua kule sahii watu hawana jana nani na Ruto sahii. Na nikirudi kwa hii mada nyingine kwa upande wa Raila Amolo Odinga, Namwambia profesa, sijui kama ulikuwa kwa hii Kenya ama uko kwa hii Kenya. Huyo mzee mpatie heshima yake, tuambieni ukweli, huyo mzee mpe heshima yake. Hii Kenya ingeungua sana, lakini kwa yule mzee anarudi nyuma, kwa sababu anashindwa, anasema Kenya ni kubwa kuliko mimi, akarudi nyuma. Tumekuja juzi juzi Gen Z, huu mzee akaingia akatuliza hiyo nje.
Mr. Mohamed, umetoka kwa mada, Mr. Mohamed. Summarize. Just summarize.
Mimi sina ingine nitaongezea.
Mada si Gen Z hapa. Mada ni settle.
Kenya.